Entertainment.
Ulikuwa wapi?
Mimi niko sijui nilikuwa wapi.
Sasa usipojua wewe atajua nani mama?
Mimi sielewi ninacho ngapumzika.
Mama. Shikamoo. Mwenyezi Mungu amejalia bwana. Amerudi. Ndio. Ameingia, ndo ameingia ndani sasa hivi. Haya. Haya mama, nashukuru. Amina, amina. Amina. Haya. Haya, asante pia.
Kwa hiyo ina maana ukuona nilipoingia au?
Nimekuona, lakini usiona mimi na mteja hapa.
Njoo bwana.
Jamani, bado tunauliza nani dada?
Ah, Kevi.
Maajabu haya sasa. Inaonekana kuna mapinduzi sasa. Mtu mpaka anamsahau mdogo wake.
Sasa hivi panya rodi. Haya. Haya, karibu ndugu yangu.
Ah, shakaribia.
Haya, za huko kwenu.
Ah, sasa huko kwetu njema sio njema.
Na wewe nayo kila siku ukijaga kwako wewe matatizo hayaishi. Mimi najua umeleta ila nyama hapo dadako nipike leo Jumapili unaanza kuniletea bazi. Na haya niambie shida za kumaanisha choo.
Bwana dada, mimi kilichonileta hapa nina matatizo makubwa sana katika familia yangu.
Mbona tunatisha na?
Hapana. Wanakwambia mzigo uking'ang'ania kuubeba tu peke yako, watu wanaweza wakuona umebeba mzigo mdogo, kumbe wewe unakuumiza. Ni heri uombe na msaada watu wakusaidie. Dada, mara kwanza nilikuja kukuambia kwamba mwanamke wangu ana matatizo ya uzazi we, na katika kuzunguka zunguruka kama nilivyokuja kukuambia wewe, na hapo tena nilienda nimwambia mjomba. Mjomba aliweza kunisaidia, tuliweza kwenda kumtafuta mganga tukampata na tulifanikisha swala lile, aliweza kushika ujauzito. Lakini mara baada ya kumaliza tatizo lile, limekuja kuongezeka tatizo lingine kubwa kuliko hata lile.
Tatizo gani tena?
Mganga alibahatika kutupa dawa na kweli mke wangu alishika ujauzito. Lakini
Sasa hiyo sila neema, mbona unalalamika tena?
vizuri, yaani mara baada ya kwenda kwa yule mganga na kupata dawa na kumhudumia mke wangu,
Kafanikiwa kubeba ujauzito?
haikuishia hapo. Yule aliweza kumrubuni mke wangu, na hivi ninavyokuambia sasa hivi, yani mke wangu mimi ndo nina share, ila mganga ndo mwenye mke wake,
Hey. Mbona unipa mazito wewe mtoto wewe?
wala sio mazito. Yani imebaki kidogo sana,
Hey.
lakini ungeweza kusikia pengine mdogo wako labda niko jela au labda nimekamatwa nimeshikiliwa na polisi. Kwa hivi ninavyokuhadisia, hivi ninavyokuambia kwamba mimi mwenyewe nimetokea huko na nimemkuta mke wangu kwa macho yangu mawili. Yaani ni ukaaji wa mke na mume, sio?
Kwa hiyo mganga kashakuchukulia mke tayari.
Umenifahamu vibaya sana,
Na hiyo mimba yako ya mganga.
sijajua mpaka hapo. Yaani kinachotokea kwamba yani mawili, ningepelekwa sehemu mbaya, yani kwa kumpiga mke wangu, au ningeweza hata kumuua yule mganga, na sio kuweza kumuua, nani ninasema nitakuja kumuua.
Sikiliza Kelvin, mimi cha kukusaidia ni kitu kimoja.
Ndio, ndio,
Unielekeze huko kwa mganga.
ndio, ndio.
Niende kaona nao wote wawili, huyo mkeo pamoja na huyo mganga. Alafu baada ya hapo ndio tutajua tutafanya nini, kwa sababu mjomba wako mwenyewe hayupo. Unafikiri mimi nitafanya nini? Cha msingi ngoja kwanza niende. Nikishaenda huko tutajua mbivu na mbichi. Kwa sababu wewe sasa hivi nikikuruhusu uende huko, kwa hiyo hasira zako ulizokuwa nazo unatafuta matatizo mengine.
Basi sawa dada,
Hebu wewe nenda nyumbani kwanza kapumzike, tuliza akili yako. Mimi niingie ndani mara moja hapo nijiandae, nasubiria tu simu yako ya maelekezo. Unielekeze niende. Anaitwa nani kwanza nikifika kwa ili nisipate shida sana.
basi sawa dada, mimi nitakuelekeza kila kitu kwenye simu. Nitakuelekeza nani anapoishi na vile vile nitakuelekeza jina lake huyo mganga. Yaani hata ukifika tu hapo kwanza, hata ukifika tu hapo mtaani. Yaani story ndio hiyo hiyo kwamba mganga akachukua mke wa mtu. Yaani kwamba hutoweza kupotea. Nitakuelekeza.
Haya.
Asi mimi ngoja nikuache dada.
Sawa.
Haya.
Haya, nakutakia heri.
Haya.
Mimi ngoja nijiandae kidogo ili niwahi huko niende.
Haya. Haya. Haya dada.
Matatizo nilaingie hili.
Ene mwana makole na tuma makoni mo. Natuma makoni mo. Nakitaka. Ene mwana makole na tuma makoni mo. Natuma makoni mo.